Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nawasalimu wote kwa jina la Bwana Yesu. Naomba niwakaribishe tena nyumbani mwa Mungu jioni ya leo tunapoendelea na maombi yetu, na kama ambavyo nilikuwa nimesema jana, Mungu ametupa maelekezo, Mungu ametupa dira ambayo tutaifuata katika maombi ya mwaka huu. Ni dira inayotuelekeza kumwomba Mungu katika namna ambavyo kunatokea au kutafuta au kuomba kuendelea kutokea mbadilishano wa kiroho katika maeneo mbalimbali yaliyokuwepo kwenye maisha yetu. Jina la Bwana barikiwe. Na ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa kwa ajili ya yale ya Mungu alikuwa amesema katika Isaya. Wale tulioko pamoja jana mnakumbuka mwaka uliokubaliwa kuagizia mafuta ya furaha badala ya maombolezo, kuagizia vazi la sifa badala ya roho nzito, ili tupate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili kwamba atukuzwe, na tupate kupajenga mahali palipokuwa pamebomoka, palipokuwa ukiwa zamani. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Haleluya, haleluya. Na katika kitabu cha Luka sura ya kwanza tukianzia mstari wa 5 tunaona Mungu anachokisema na alichotuambia kituongoze katika maombi haya mwaka huu. Tunamwona akikitenda. Habari ya Zakaria ni nyote mnaifahamu, na mimi nataka niombe au tuombe ya kwamba madhabahu yake ambayo ametupa sisi kuhudumiwa kwayo na wengine kutumika katika hiyo, Mungu aifanye madhabahu ambayo hatutaiona kama wakati mwingine. Tutaona ikifanya mambo mapya, pamoja na kwamba tuna muda mwingi na mara nyingi ambapo tumeitumia, tumeabudu hapo, lakini kumbuka neno linasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jina la Bwana barikiwe. Si miaka yote, mwaka ni mmoja tu. Haleluya. Unaweza kugeuza historia yote, unaweza kugeuza maisha yote. Mwaka ni huu mmoja peke yake. Unaweza kuleta mambo ambayo yalikuwa yameshindikana kwa mara nyingi na kwa muda mrefu. Unaweza kuleta mgeuko mkubwa, ni huu mmoja peke yake. Jina la Bwana barikiwe. Wacha tusome kuanzia mstari wa 5. Zamani za Herodi mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje? Nadhani tulisema 17, ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Nataka leo tunapoomba tujitazamishe maneno haya. Mungu alituambia jana kwamba maombi yetu ya wakati huu, ya mwaka huu, yatakuwa na nguvu ya kubadilisha, kuleta mpishano wa kiroho kama ambavyo tulisoma jana. Na neno alikuwa akilitumia alikuwa ni badala ya. Sasa kila mmoja anafahamu nini kinatakiwa kibadilishwe kwenye maisha yake, badala yake kiwe kipi. Haleluya. Lakini kwenye maandiko yale tuliyosoma, kuna badala ya aibu kutakuwepo na kupata maradufu. Haleluya. Badala ziko nyingi kwenye ile sura, na ile sura uendelee kuizingatia, usiache. Kwa kadri tunavyoendelea maombi haya, utembee na ile sura, usiache. Kila ikiwezekana, kila siku uisome sura ya Isaya 61. Jina la Bwana barikiwe. Na akasema anapoleta mbadilisho ule, mbadala ule, anasema kwenye neno kwamba ni ili tuwe miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Biblia inapotumia neno miti inazungumza ustawi au kukosa ustawi, kutegemea na ujumbe unasemaje. Maandiko ya kutumia wanadamu kwa mfano wa kusema miti yako mengi kwenye Biblia. Kianza tu Zaburi sura ya kwanza mstari tu ya mwanzo naanza nasema, heri aliyekwenda katika shauri sio haki, hakuketi barazani kwa wenye mizaha, hakwenda kwa njia ya wakosaji, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, ambao umeeneza mizizi yake kwenye maji, mti huu hautanyauka. Kuna maneno yamezungumzwa pale, lakini akaendelea kumalizia kaneno akapenda, kanasema na kila alifanyalo litafanikiwa. Haleluya. Na kila alifanyalo litafanikiwa. Halafu akasema ole wake yule asiyekwenda katika nadhani katika Yeremia 17 nafikiri, kuanzia mstari wa 5. Haleluya. Amelaaniwa yeye amtumainie mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Atakuwa kama fukara nyikani, atakuwa kama mtu aliyepandwa katika nchi isiyokaliwa na watu, nchi ya chumvi na hivi na hivi. Anazungumza kwa maana ya mmea, nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Haleluya. Lakini amebarikiwa yeye amtumainie Bwana na kumfanya kwa kinga ya maisha yake. Akasema huyu naye akarudia yale ya Zaburi moja, atakuwa kama mtu umepandwa kando kando ya maji, jani lake litanyauka, hatakosa kuwa na utomvu na kadhalika na kadhalika. Haleluya. Katika Zaburi 92 amesema jambo hilo hilo tena. Amesema wenye haki watastawi kama mtende. Haleluya. Waliopandwa katika nyua za Mungu wetu watastawi katika, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watakuwa na utomvu, hawatakosa ubichi, watazaa matunda na nini na nini na nini. Yesu mwenyewe anasema mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, na kila tawi ndani yangu lisilozaa linakatwa, lakini zaalo linastawi, linapogolewa na mambo mengi kama hayo. Kwa hiyo Mungu anapozungumza kwenye maandiko mambo ya sura ya mti, anazungumza ustawi, anazungumza hali ya kufanikiwa, hali ya kustawi. Jina la Bwana barikiwe. Kwa anasema kukitokea mbadilishano huo wa kiroho. Kwa wale tuliokuwa mwaka jana, ujumbe hasa uliotuongoza ulikuwa puri kugeuzwa kuwa Purimu. Haleluya.
Na leo ni badala ya huzuni kuwa furaha, badala ya aibu kuwa utukufu, kupata maradufu na kadhalika na kadhalika. Sura 61 utaisoma, utaenda kuisoma mwenyewe. Sasa hapa tunaona mtu anaitwa Zakaria, wakati huo akiwa kuhani. Biblia inataja sifa zake, inasema yeye na mkewe Elisabeti walikuwa wacha Mungu sana, na waliendelea siku zote katika njia za Mungu katika maisha yao mpaka uzeeni mwao. Wote walikuwa wazee, lakini hawakuwa na mtoto kwa sababu Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Na huyu mzee ni kuhani. Mara zote zamu yake ikifika, anakwenda madhabahuni kwa ajili ya kufukiza uvumba. Wale mnasoma Biblia mnafahamu habari ya madhabahu zikoje kwenye Agano la Kale, patakatifu pa patakatifu na nini. Haleluya. Anakwenda kufukiza uvumba madhabahuni, na anapokwenda kufukiza uvumba mwaka hadi mwaka kwa kali ya zamu yake inavyokuja, maana hakuwa peke yake, ilikuwa wanaenda kwa zamu kama kura inavyomwangukia. Lakini mara nyingi alikwenda kwenye madhabahu ile, tatizo lile la kukosa mtoto liliendelea kuwa lipo. Lakini iko siku moja, ndio maana kwenye ile sura 61 nimekuambia zingatia lile neno nasema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Zingatia lile neno linalosema mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Si miaka yote, lakini mwaka fulani, mwaka fulani uliokubaliwa. Ikaja tena zamu ya Zakaria. Zakaria akaenda madhabahuni kama ambavyo amekuwa akienda kwenye zamu zake zinginezo za miaka iliyopita. Zamu hii akaenda tena kwenye madhabahu patakatifu pa patakatifu kuvukiza uvumba kama zamu yake ya mwaka huo ilivyokuwa. Lakini zamu hii haikuwa kama miaka yote. Ambia jirani yako, zamu hii haitakuwa kama miaka yote. Haleluya. Zamu hii haikuwa kama miaka mingine. Zamu hii kwenda kwake madhabahuni hakukuwa kama kwenda madhabahuni kwa miaka iliyotangulia. Zamu hii alienda madhabahuni na madhabahu ilikuwa na kitu kipya kwa ajili yake. Zamu hii alikwenda kuhudumu madhabahuni, lakini zamu hii madhabahu pia ilikuwa tayari ikimsubiri kumhudumia. Zamu hii madhabahu ikamhudumia. Alipokwenda madhabahuni kuhudumu madhabahuni, madhabahu ikamhudumia. Alipokuweko mahali pale akiwa anaendelea kufukiza uvumba, Biblia inasema akakutana na malaika Gabrieli, yuko hapo na yeye madhabahuni. Jambo hilo miaka yote ameenda madhabahuni alikuwa hajawahi kuliona. Alikuwa anaenda miaka mingine anafukiza uvumba, anatoka hajaona jambo jipya zaidi ya utaratibu wa kawaida wa yeye kufukiza uvumba na baadaye kurudi na kusubiri zamu nyingine tena itakapomwangukia mwaka mwingine. Lakini zamu hii akiwa madhabahuni anaendelea na utumishi wake kama miaka mingine, malaika wa Bwana kumbe naye akaja pia madhabahuni. Zakaria alipomwona akataka kuogopa, kwa sababu si jambo la kawaida limetokea. Hakuzoea kwenda madhabahuni, akakutana na alichokutana madhabahuni, kwa hiyo akaogopa. Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, zamu hii, ngoja tusome hapo mstari wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana Dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Jina la Bwana barikiwe. Kamwambia usiogope Zakaria, zamu hii si kama zamu zingine, dua yako imesikiwa. Sasa sijui kama alipokuwa akienda kufukiza uvumba, mimi naamini makuhani walikuwa wakionda hasa pale kwa kuombea watu zaidi, sio ingawa pia maandiko anasema alikuwa anaenda na damu kwa ajili yao na kwa ajili ya watu wengine, lakini mara nyingi walikuwa wana agenda ya watu wengine zaidi. Haleluya. Lakini zamu hii hata hayo ya kwake Mungu akamwambia, na ya kwako mbali na yale ya wengine, ya kwako pia yamesikiwa. Jina la Bwana barikiwe. Ambia tena jirani yako, mwaka huu sio kama mwingine, zamu hii sio kama zamu zingine. Kwa maandiko anasema malaika akamwambia jambo ambalo akili ilishalifuta. Na mimi nataka nikwambie, kama kuna jambo akili ilishafuta, hebu lirudishe kwa jina la Yesu. Kwa umri wa Zakaria, jambo hilo la kupata mtoto yeye na mke wake, akili ilishafuta. Biblia inasema walikuwa wazee tayari, akili ilishalifuta jambo hilo. Na mimi naamini, nazungumza maneno haya kwa imani kubwa kwamba mwaka huu mambo ambayo akili ishafuta yatarudi tena kwa jina la Yesu. Mambo akili ilifuta yatatokea kwa jina la Yesu. Kwa sababu tuko kwenye agenda ya kimungu ambayo ina mafuta maalum. Yesu anasema Bwana amenitia mafuta kichwani, Roho wa Bwana amenitia mafuta kichwani pangu. Akiwa na nukuu Isaya, anasema kwenye Luka sura ya ngapi? Ya 4. Jina la Bwana barikiwe. Kuanzia mstari wa 18. Anasema akinukuu Isaya, Roho ya Bwana i juu yangu, amenitia mafuta, na kaorodhesha mambo ambayo anataka yatokee kwa sababu ya kutiwa mafuta. Na jana Bwana akasema na sisi, akatuambia maneno hayo hayo, akatuambia mafuta yale yatasababisha badala ya aibu kuna kupata maradufu, yatasababisha badala ya mafuta, badala ya roho nzito kutakuweko na nini? Vazi la sifa. Jina la Bwana barikiwe. Badala ya maombolezo kutakuwa na mafuta ya furaha. Jina la Bwana barikiwe. Kutakuwepo na kila jambo lina mbadala. Kutakuweko na mgeuko. Mwaka huu kutakuweko na mgeuko. Na mimi nataka tunapoomba tuamini kwa mgeuko kwa jina la Yesu. Tuamini mgeuko huo kwa jina la Yesu. Tuiendee madhabahu tukiamini si kama wakati mwingine, tukiamini si kama miaka mingine, tukiamini si kama majira mengine, katika jina la Yesu. Njoo kwenye madhabahu ya Bwana ukiamini kukutana mgeuko wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo, ukiamini kukutana jambo jipya kwa jina la Yesu. Leo hii nataka tuombe, na mwishoni tutakuja kwenye madhabahu kama tulivyofanya jana. Oh haleluya. Oh haleluya. Lakini niwahi kufundisha, sijui kama ni hapa nilikuwa nafundisha mahali pengine. Nikasema tunaposema madhabahu hatumaanishi tu hapa. Hapa ni mahali ambapo wahudumu wanasimama zaidi. Si wote tuwaweza kusimama mahali hapa. Tunaposema madhabahu, kumhudumia mtu na mtu kuabudu kupitia madhabahu fulani, inahusiana na mahusiano. Mtu huyu ana mahusiano yapi na madhabahu husika? Kwa hata aliyekaa kule, kama dada yule pokaa kule, bado hata kiombea pale kiroho anaombea kwenye hii madhabahu. Haleluya. Hata aliyekaa nyuma katika ulimwengu wa roho, maadamu ana mahusiano na madhabahu hii, hata kiombea kule inatafsiriwa anaomba kupitia madhabahu hii. Jina la Bwana barikiwe.
Jina la Bwana barikiwe. Kwa sisemi tutakapokuja madhabahuni mwishoni ndio wakati wa jambo. Hata tunapoendelea kuomba kila mmoja akiwa huko, bado ni wakati wa jambo kutokea. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu bado tuko kwenye madhabahu. Nataka tuombe katika imani kama ilivyotokea kwa Zakaria, kwamba zamu hii alikuja kwenye madhabahu na ukawa ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa wa kuleta jambo ambao ufahamu ulifuta, alikata tamaa, halikuwepo tena, halikuwa agenda tena, lakini kwa Bwana alikuwa bado agenda. Kuna mambo yameshaondoka kwenye agenda, lakini kwa Mungu hayajaondoka. Na nipo hapa kuhakikishia kwamba kwa Mungu hayajaondoka, bado yapo. Hata kama ulikata tamaa, bado yapo. Hata kama dalili ziliondoka, bado yapo. Hata kama mwelekeo haupo, bado yapo. Hata kama watu walikwambia imeshindikana, bado yapo. Mungu hajafuta agenda. Hata kama wewe umefuta, mazingira amefuta, Mungu hajafuta bado. Jina la Bwana barikiwe. Mungu hajafuta bado. Kwa kilichotokea kwa mtu huyu kitatokea kwa watu katika maombi haya ya jioni ya leo kwa jina la Yesu. Mungu atakifanya kwa jina la Yesu Kristo. Kuna omba kama nilivyosema, maombi ni yale yale. Tunaomba ule mbadilishano wa kiroho. Tunaomba Mungu kupajenga, kutupa neema na mafuta ya kupajenga palipokuwa pameharibika. Lakini tunaomba kimaalum leo kilichotokea kwenye madhabahu kitokee leo kwenye madhabahu kwa maisha ya mmoja mmoja na kwa maisha ya kanisa hili kwa jina la Yesu. Naomba tusimame.